Kwa sababu gani?
Ratiba pia yani ratiba imebana pia na mazingira
Si umekuja kwenda kulala kwake,
Mimi nimekuja Jumamosi, Jumapili jioni nikalala kwake.
namna ambavyo yalivyo, ligi pia zinatakiwa ziishe mapema mwezi Juni. Kuna World Cup, kwa hiyo na hapa katikati pia ndani bado kuna
ukalala kwake,
Jumapili jioni, jana ndo nimeshinda.
michuano hii ya CAF, lakini kuna ligi pia mbalimbali. Kwa hiyo inapofika
Nikamwambia
ukalala kwake,
kabla ya mwezi Juni pale ligi zinapaswa kuwa zimemalizika kwa kushuhudia World Cup.
acha nishinde na wewe hapa, kesho naenda kwa Macron.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo watu wanajaribu kupambana
ukashinda naye.
Eh, sasa leo ndo nikaja huko.
pambana na muda.
Hata kwenye kwangu atatoa kwake tena.
Sasa tutizame pia mchezo mwingine wa Simba nao wanacheza, lakini wao Simba ya ligi kuu NBC kibarua watakuwa nacho tarehe 29 kwa mujibu wa
Sasa hivi mimi niko kwako, si wa kwake. Aache kelele.
Awache kelele.
ratiba dhidi ya Kabisa, dhidi ya Mashujaa.
Nyanyuka uende kwako, mimi ni wa Macron, si wako tena.
Simba atakuwa nyumbani.
Unasikia?
Ni mechi ambayo inaweza ikatoa nafasi nzuri ya kuona namna gani
Wewe Swalehe, Swalehe, amka uende
Nakusikia.
wanajitabirisha kuelekea mechi yao dhidi ya Esperance.
kwako, mimi ni wa Macron.
Niende kwangu.
Eh, hataki kelele.
Hakuna daraja moja utaweka Mashujaa na Esperance, lakini
Haya.
Macron amesema siwezi kulala kwako siku mbili, leo ni zamu yake.
bado unaweza kuwa nafasi ya kuona ni namna gani ambavyo wanakuwa na mipango mizuri kuelekea kwenye mechi ijayo, na itakuwa ni kuangazia ni mchezo ambao utakuwa alama tatu ndio kwenye mbio za ligi, lakini itakuwa ni mechi nyingine ya kuona kile ambacho wamefanya kwenye uwanja wa mazoezi kwa siku za hivi karibuni.
Mambo ya vierere vyenu huko, siwezi kuwa kila siku nakuja nalala kwa Swalehe. Leo ni zamu yake. Eh? Macron.
Labda hapo pia najua hawatakuwa na muda mrefu sana, kwa sababu mpaka Alhamisi hapo pengine kuna siku kadhaa, lakini itakuwa ni eneo pia ambalo watatumia walimu
Ila kutoka hapa leo uje tena utanikuta unaitwa
Anakukuta Macron.
kutazama timu yao kuelekea mechi ya Esperance de Tunis
ya niwauliza
Si bado tunakupenda, unaenda uende, bado usiende saizi.
ambayo nafikiri imeshikilia hatma ya Simba.
sasa, kama unapenda wao wakipenda wanapigwa
Kama wanatoa sare, sio matokeo rafiki, pengine wakawa wameondoka kwenye michuano, lakini kama wanashinda wanaweza kutengeneza mazingira kwa kuendelea kufikiriwa, kukiwa kuna michezo
Eh, Mungu akipenda hatuwezi kupinga.
kwa
mingine miwili itakuwa imesalia.
wananipenda Yesu mpaka huko kwenye redio wananiambia mama, ni wapi unauma?
Sasa Daudi, ziko taarifa nyingi tunafahamu, lakini yako kulingana na muda ambao tuko nao kabisa.
Wakuombee.
Tumeona ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo wa mapema kabisa
Hawa huko kwenye redio
Eh,
ni Yanga ambao pia watacheza leo, lakini pia tumeona mchezo wa saa 3 na matangazo haya msikilizaji itakuwa mubashara kabisa kupitia idhaa ya kitaifa ya TBC Taifa.
nikisema mama unaumwa wapi? Naumwa na kifua.
Kuna la nyongeza kabla ya
unapona.
Kisha
kuhitimisha kabisa? La nyongeza ni ligi tu pale Ujerumani, pale Bundesliga
Sasa si unaona tunakuombea unabaki.
hawa wanaomba kweli,
itaendelea. St Pauli wapo nyumbani wakicheza na RB Leipzig majira ya saa
Eh, tunakuombea ubaki.
nalia
4 usiku, lakini Werder Bremen wanawaalika Hoffenheim.
Eh, tunakuombea ubaki.
hata watu wa mama wananiomba
Mchezo utapigwa pia majira ya saa 4 na dakika 30 kama ilivyo kwa mchezo wa St Pauli.
Mbona unaniambia eti nikienda sitakukuta, nikienda na kukuta, mimi sitapigiwa simu.
Lakini Coppa Italia pia inaendelea.
Namuomba Mungu sana nikienda nisipigiwe simu nikukute.
Nimeona Fiorentina anakipiga na Como majira ya saa 5 kamili, lakini
Krismasi kama
Eh, nikupate Christmas.
ndio ni hivyo tu, hamna mambo mengi sana Ulaya kwa siku hii ya leo.
Tena uniombee mibaraka mingi hiyo Christmas tuchinje mbuzi vizuri kabisa.
Ni tukumbushane pia kuhusiana na DStv ambao tunagumu hapa kabla ya kuhitimisha kabisa taarifa hizi.
Eh, ninunue mbuzi tuchinje.
Kabisa. Naam. DStv wapo na kama kawaida bwana, wanaendelea na uhondo, na bila shaka tumeshuhudia hapa juzi namna ambavyo Manchester United ameendelea kutangaza fomu
Bia crate mimi na wewe. Crate mimi na wewe. Sisi wawili crate. Macron na Macron. Crate la bia.
anasemaga nikamkubalia ni mama Gwini.
yake mbele ya vibubu, kwa sababu alimtandika City, akamtandika United.
Mama Gwini akikwambia leo narosti kuku natuma kreti la bia,
Anaendelea kuvuruga tu hesabu, yaani kuna watu tu wapo kwa
Sasa
wewe basi anarosti kuku rosti
ajili ya kuvuruga tu hizo hesabu nyinyi ambazo mnakuwa mnazitengeneza, na imekuwa ni wiki nzuri sana
kwani kuku unamaliza?
kreti la bia huko ndani kuna boksi nani kreti hapa.
kwa United. Sasa wiki hiyo pia inaendelea hivi.
Sasa huyo ni mama kweli.
Tumeona jana pia Premier iliendelea, Leeds United walikuwa uwanjani, lakini kama kawaida
Sasa si mimi sijai kufanya. Nitafanya.
Mama yule Gwini ni mtoto
La Liga pia jana iliendelea, lakini kuelekea pia mbele ligi mbalimbali
Sasa mimi ni mjukuu.
wewe ni mjukuu, lakini mama Gwini ni mtoto.
zitaendelea kupigwa. Kwa hiyo mambo hayo yote mazuri hayo endelea
Mama ajichanda anachanda.
Sasa kama hutatubariki tutajiandaje?
kuyapata kupitia DStv. Ukitaka kumuona Mbeumo anafanya kazi pale
Wewe tubariki tu tutajiandaa.
Hata hivi imeishwa hela hivi ni mama Gwini akituma.
United, yule jamaa ndo alivyo vile vile. Ndivyo wewe, changamoto yako ni nini?
Mama Gwini akituma hela natuma maji kwa watoto wa msitu.
Hapana, mimi namuona kama tofauti. Kwa sababu gani? Ana nguvu sana pengine. Ndivyo alivyo.
Si kama sisi.
Hapo sasa unamkosha babu kijana, yaani
Sio kama sisi.
Na wewe washindi
Mbeumo ndivyo alivyo. Ndio ana nguvu, Mbeumo ana nguvu sana.
washindi
Hapana, rangi hivi imependeza sana.
unasema na
Yaani na yeye
Anafunga sasa kwenye soka, anapendeza sana.
mwanamke sasa, nakwambia yeye aja
Hatari kweli.
hata sisi Mungu
ngoja
Nashukuru sana Daudi kwa kutufahamisha, lakini bado unaitizama
atatuombea na sisi tufike huko.
Krismasi hajatumwa hata
nafasi ya Simba kwamba una matumaini wanaweza wakasonga mbele kwenye
Eh,
atakaa hivyo hivyo hadi
Ni swali gumu, lakini ni swali rahisi kwa jibu jepesi kabisa.
pasa. Laki ngapi?
patia unapigia mama mama,
Matumaini ni madogo. Basi tutarudi hapo baadaye, lakini tuseme tu kwamba tuendelee kutiana moyo kwamba lolote linaweza kutokea, kwa sababu huu ni mpira wa miguu.
natuma mtoto wangu nitume nini na nini,
Kwa hivyo lolote misiba na sherehe zinatokea.
mtume bia moja na nini tena
Mungu amezungumza ungwana hapa, ndio hiyo hiyo ambayo ilikuwa tulie, dawa ituingie sawasawa.
kanga kikuku nje ukaje
Si ya kuchemsha
takanga mwenyewe
au kule ya kuchemsha?
nani anakupa sasa ana uchumi akija tekiti tunakuja Naletewa pesa na lazima atume pesa na nasema vile pia pesa ni namwambia mama Jo, kuna pesa zimetumwa hapa,
Na msikilizaji, tuanze yaliyojiri Jamvini hivi leo kama ambavyo tulianza jana na taarifa kutoka kule mkoani Arusha ambako waziri wa afya Mohamed Mchengerwa amesema serikali ina mpango wa kuifanya hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center kuwa kituo cha utoaji wa huduma bobezi za kiafya.
amesema yaani huyu kuzuia nunue kuku ombee huyu afadhali nyama ng'ombe imeshiba kabisa.
Akizungumza jijini Arusha katika maandalizi ya kitiba ya mashindano ya AFCON 2027.
Hauna ng'ombe.